Lakini Yanga wana mtu anaitwa Khalid Aucho. Yanga wana center back Ibra, wana center back Job. Changamoto ya Yanga kwa sasa ni sehemu mbili tu ambazo ndo hatari kwao. Fullback ya kulia anaanza Israel Mwenda, ambapo Izra anakutana na Mpanzu, shughuli hiyo. Unanielewa vizuri? Fullback ya kushoto ni Lomali, ni nani yule?
Nani?
Shadrack Boka, ambaye anakutana na nani?
Shadrack Isaka Boka.
Na Kibu Dennis.
Kibude.
Kibu mshindi nguvu, Kibu mshindi kasi. Roma yule nani yule Shadrack Boka akipanda siku hiyo anakupa 10,000. Yule nani? Shadrack Boka. Mayday Mayday. Akipanda kwa mechi hiyo uje nikupe 10,000.
Kwa maana yake mechi hiyo
Yaani kwenye mechi nzima dakika 90 akipanda mara hizi nikupe 10,000.
mbili. Kwa mantiki hiyo Yanga atashambuliwa sana.
Ah ah. Nimekuambia weakness za Yanga, si ndio? Na strengths ya Simba. Nimekuambia Yanga wana center back hatari, nani Jobu na Diki.
Na
Dobu na Jobu na Baka, si ndio? Lakini weakness zao ni fullback ya kulia na kushoto. Wakati Simba fullback yao ya kulia na kushoto walizipumzisha kwenye mechi ya Coast.
ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Zimbo na Kapombe.
Strength ya Yanga ilikuwa kwa Yao Kouassi. Yao Kouassi ni injury prone. Kushoto alikuwa Lomalisa, hatari sana, Mutamba, ball controller, ball juggler, fundi. Wakatuletea Shadrack Boka. Yeye kazi yake ni kukimbia tu, si ndio? Juzi katoka kufunga bao dhidi ya Pamba, imemtengenezea confidence zaidi. Lakini Simba wana mtu anaitwa Kibu na Mpanzu. Hawa ndio watu wa hatari zaidi. Ndio maana nimekupa takwimu zao kwenye mechi mbili zilizopita. Ni watu ambao ni silaha kubwa kwa Fadlu Davids. Lakini kuna mtu anaitwa Mavambo, mechi ya Coast ikauma yote na watu wanamsahau tu, kapiga pasi 612 peke yake. Watu hawajaona hicho kitu.
Mavambo.
Yaani timu imepiga pasi 800, pasi 600 zilikuwa za kwake.
Kwa Mavambo kapiga pasi 600 peke yake.
Hatari yule mtu anagusa anatembea. Lakini pale Yanga kuna mtu mmoja watu hawajamzingatia sana. Kwenye kiungo cha Yanga, ukimwacha Aucho, kuna mtu anaitwa Mudathiri Yahya. Mudathiri sio namba 8. Mudathiri ni muongo katika wachezaji waongo. Mudathiri pale Yanga, Mudathiri anaongoza. Yaani Mudathiri kama namba 8, afu kama namba 10. Yaani shambulizi lolote la Yanga linalofanywa kwenye box, yuko pale juu. Yuko pale juu. Anasubiri second ball. Ndio maana Mudathiri anafunga sana magoli. Kwa sababu anasogea kwenye zone ya kwenye box pale juu namba 3 ya uwanja, akifika pale anasubiria second ball inatoka wapi? Mpira unatoka kulia, unatoka kushoto. Ukimshinda sijui Dube, umemshinda nani au umekuja second ball.